Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto. Basi umevalia nguo ya ndani ama tunasema nguo ambayo ni ya ndani umevaa, basi ni ya rangi ya bluu, na hiyo ni katika mazingira yale ya njozi unakuwa unaiona nguo hiyo ya ndani ambayo unakuwa umeivaa ni ya rangi ya bluu. Huwa ni ishara ya upole, na hii ina maana ya kwamba katika mfumo wa maisha yako ambao unakuwa unaishi ni mtu ambaye umeambatana na tabia hii ama sifa hii ya upole kwa muda mrefu sana. Ni mtu ambaye umekuwa ukishabiana na watu tofauti, lakini mazingira yale ambayo yanakuwa yanaambatana na ugomvi ama mazingira ambayo yanakuwa yanaambatana na changamoto za hapa na pale zinazohusiana labda na watu, basi kwako zimekuwa ni kwa uchache mno, ama tunasema imekuwa ni kidogo, kwa sababu haimaanishi ya kwamba ukiwa mpole utaacha kugombana na watu. Utagombana nao, lakini katika hali ya wao kuanzisha ukorofi ama wao kuwa wakorofi kwako, lakini mazingira yako yanaashiria kuwa kwa upole, ama tunasema ni mtu ambaye una hali hii ya upole. Lakini nisikukatishe tamaa, nikwambia kwamba upole ulionao bado ni kitu kikubwa sana katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu heri wenye upole, kwa sababu wao watairithi mema ya nchi. Na hii ni katika Mathayo. Ukisoma Mathayo 5 pale kuendelea hivi, basi utakutana na kifungu hichi cha Biblia, basi utaweza kujionea pale heri ambayo imeandikwa kwa watu ambao wanakuwa na vitu tofauti, hasa zaidi kwa watu wapole. Lakini pia kuna watu ambao wanakuwa na hekima na busara, basi kuna vitu ambavyo watavirithi, lakini pia wataiona mema ya nchi kwa ukubwa wa aina yake, kwa sababu pindi ambapo unakuwa mpole, basi kuna vitu vingi pia unakuwa ukifaidika navyo kuliko ukiwa ni mtu wa kashikashi ama mambo mengi sana. Basi tambua ya kwamba kuna vitu vingi sana unafukuza katika mfumo wa maisha yako. Pengine itakiwa upate mtu ambaye atakuwa ni wa kudumu na wewe katika maisha yako, lakini kwa sababu ya mazingira fulani ambayo unakuwa umeyatengeneza, basi unaweza ukapoteza neema kubwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ukisoma vizuri kitabu cha Mathayo kuanzia Mathayo 5 kuendelea hivi, utaweza kuona heri ambazo pia zinakuwa zimeambatana na watu hawa wenye sifa ya upole, kwa sababu ni watu ambao pia Mungu anawahitaji katika jamii, lakini pia Mungu amewapa kipaumbele katika mazingira fulani, kwa sababu ni watu ambao pia wanaambatana na vitu vingi. Upole unaambatana pia na busara na hekima nyingi. Huwezi ukawa mpole pasipokuwa na vitu kama hivyo ndani yako. Lazima utakuwa na busara na hekima nyingi, utakuwa ni mtu, kuna mazingira fulani ambayo yanaambatana sana na watu wapole. Lakini pia unaambatana na ishara ya kuwa mtu mwenye ushawishi katika jamii kwa watu wengine. Ina maana pengine katika mazingira ambayo unakuwa unaishi, ni mtu ambaye una ushawishi mkubwa sana na watu wengine, basi pengine inaweza ikawa ni ushawishi wa kuwa kiongozi, ni ushawishi wa watu kuvutika, kuweza kuhamasika na kitu ambacho unakuwa unakifanya. Ni mtu mwenye ushawishi wa kuweza kuwaamsha watu wengine kuweza kufanya jambo fulani ama kutimiza kile kitu ambacho wanakuwa wanakihitaji katika ndoto zao. Pengine ni mtu ambaye umekuwa ukitengeneza njia ambayo itakuwa ni bora kwa wengine kuweza kupita katika hali ya kutimiza, lakini jicho lao limekuwa kwako kwa asilimia kubwa. Ina maana wewe unawashawishi wengine kwa hali ya ukubwa sana. Basi ni jambo ambalo ni zuri, lakini pia inatakiwa uhakikishe kwamba ushawishi wako unautumia vizuri katika mazingira hayo ambayo unakuwa unaishi, kwa sababu usipotumia vizuri, basi tambua kwamba unaweza ukasababisha watu wengi sana kuweza kupotea, ama tunasema unaweza ukawapoteza watu wengi katika njia ambayo inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kusimama katika hali ambayo inakuwa ni nzuri zaidi, lakini pia hakikisha kwamba unawaonyesha wengine njia ambayo inakuwa ni sahihi katika hali ya kuenenda. Usiwaonyeshe ambako hakutakiwi, kwa sababu una ushawishi tu, basi ukautumia ushawishi huo vibaya. Tumia ushawishi huo katika hali ya kuleta maendeleo, katika hali ya kuimarisha mahusiano, katika hali ya kujenga jamii, na jamii iweze kuwa bora, lakini pia iweze kuwa makini katika mambo tofauti, lakini pia iweze kunufaika kupitia wewe, kwa sababu umebeba ushawishi ndani yako. Lakini pia ambatana na ishara ya kutokea kwa mabadiliko katika mfumo wa maisha yako. Pengine kuna vitu ambavyo vinaweza vikaongezeka, ama pengine kuna vitu ambavyo vinaweza vikapungua katika mfumo wa maisha yako, jambo ambalo linakuwa ni zuri, kwa sababu neema itakapoongezeka katika maisha yako, basi tambua kwamba kuna hatua kubwa unaweza ukazipiga sana na zikakufanya wewe kuwa tofauti kuliko jinsi ambavyo ulikuwa. Lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikapungua, ambavyo vinakuwa labda tunasema na mabaya, ama tunasema vinakuwa na mapungufu, basi moja kwa moja tambua bado vikipungua vitu kama hivyo, bado utaendelea kwenda mbele, kwa sababu kwa asilimia kubwa mazingira ya njozi, vitu ambavyo vinakuwa vinaashiria kubadilika Katika mfumo wa maisha, basi vile ambavyo vinapungua kwa asilimia kubwa vinakuwa vinaambatana na mazingira yale ya ubaya ama tunasema ya uovu. Kwa hiyo kuna aina fulani ya uovu unaweza ukapungua katika mfumo wa maisha yako ili wewe uweze kusogea mbele ama kwenda kule ambapo unakuwa unapahitaji. Kubwa zaidi, muombe Mungu, lakini pia mtangulize Mungu katika mambo tofauti, ili neema tofauti ambazo zinakuwa zikija mbele yako basi ziweze kutimia, lakini pia uweze kufika kule ambako unapahitaji. Lakini pia ni kushauri kitu kimoja, unapobahatika kupata neema ama tunasema unapobahatika kupiga hatua mpya, basi hakikisha kwamba neema hiyo unafurahia pamoja na watu wengine. Inaweza ikawa ni katika hali ya kuweza kuwaonyesha njia, lakini pia inaweza ikawa ni katika hali ya kuweza kuwashirikisha katika jambo ambalo linakuwa ni zuri, ili kuweza kuwaonyesha, lakini pia kumtukuza Mungu ama tunasema kuweza kuleta ushuhuda ama tunasema utukufu kwa Mungu, kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kabisa, lakini pia itakuwa ni jambo la heri, kwa sababu utawaaminisha wengine ya kwamba kumbe mambo yanawezekana, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaweza vikatendeka katika mfumo wa maisha. Lakini kubwa zaidi, hakikisha unazidi kupambania kitu ambacho kinakuwa ni cha muhimu katika mfumo wa maisha yako, lakini pia simamia katika haki na mambo mengi sana utaweza kuyaona yakiwa yanaenda vizuri, ama tunasema yanasimama katika upande ule wa uzuri ama katika upande ule wa ubora. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Hii ni Jipe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine, na hii ni Jipe Media.